Saikolojia au kiakili. Lakini naamini kwa umri wenu nyie mkifika kwa mwalimu, mkiripoti kwa mwalimu, mwalimu atachukua hatua, atakuja mpaka kwetu dawati la jinsia na tutamshughulikia yule mtu aliyefanya hivyo. Kwa sababu kwa kufanya hivyo madhara yake yanaweza yakasababisha wewe kunyima haki ya kuishi. Lakini ukatili mwingine ni ukatili wa kingono. Rafiki yangu anaujua sana huo ukatili. Ukatili wa kingono ni ile matendo yoyote yanayofanywa na mtu kwa kulenga kumwingilia mtoto au mtu kwenye sehemu zake za siri. Sawa? Sehemu zake za nini? Za siri. Kila mtu anajua sehemu zake za siri. Hajaruhusu kufanyiwa hivyo vitendo. Ukifanyiwa kwa lazima, inaturudisha pale, utapata madhara, utaumia, utapata magonjwa, na mwisho tunafanyaje? Utakufa, ambapo sasa unakosa ile nini, haki ya nini? Haki ya kuishi inapotea. Tunatakiwa tuhakikishe tunajilinda ili tuweze kutimiza ile haki ya nini? Ya kuishi. Sawa? Kama inatokea mtu anakushika hizo eneo, unamripoti. Sasa ni akina nani wanaweza wakafanya hayo matendo? Hata ndugu zetu, kama yule aliyesema mtu yoyote wa karibu yako, unaweza kuwa kule nyumbani una mtoto wa anti yako unakaa naye, una mtoto wa mama mdogo unakaa naye kule nyumbani, lakini yeye ameshakuwa mkubwa mkubwa, mnalala naye, anaweza akakufanyia hayo matendo. Na ili akufanyia hayo matendo haanzi mara moja, ataanza na kukushikashika taratibu. Siku moja tu, toka, mwambie mama, mwambie baba, mwambie mlezi, mwambie anti, mwambie dada, njoo mwambie mwalimu. Sawa? Kwa sababu ukinyamaza ataendelea taratibu taratibu, haki aliyokupa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwisha. Alafu sasa nasikia wakiwafanyia, alafu akishamaliza kufanya anakuambia ukisema nitakuua. Hakuna mtu mwenye amri wala mamlaka ya kumuua mtu, kwa sababu hii ni haki uliopewa na nani? Na Mungu, lakini ni haki uliopewa na serikali yako. Kwa hiyo asikudanganye kwamba ukisema utakufa, haufi, wala mama yako hafi, wala hakuna mtu yoyote atakufa. Yeye akafanya vitendo vya kikatili, anatakiwa akamatwe, apelekwe polisi, apelekwe mahakamani, aende akafungwe. Sawa? Huyo ni mhalifu, anatakiwa afanye nini? Afungwe. Haya.
Uhakikishe zile haki na vitendo vya unyanyasaji havifanyiki kwenye mwili wako. Halo.
Fulani, si ndio? Akikuwa, akimaliza shule, akimaliza university, anataka kuwa mtu fulani, si ndio? Sasa ukiwa unafanyiwa ukatili, hivyo vitu vitafanya, ukatili utafanya hizo ndoto zako zisifikie, kwa sababu darasani si utafeli, kwa sababu tayari akili si imeharibika, hautaweza kuendana na masomo. Na ili uweze kufika chuo kikuu, si lazima ufaulu, lazima ufaulu mitihani eti. Sasa utafaulu mitihani wakati akili haifanyi kazi? Kwa hiyo tuepuke ukatili. Sasa tutakuwa na slogani yetu, tunasema